Hello, mambo vipi? Kwenye video hii naomba unisikilize kwa makini sana. Kuna kitu nataka nikuelekeze. Kwenye program hii nipo kwenye program ya Adobe Premiere Pro na siku ya leo nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Huenda umeshawahi kukutana nacho na unajiuliza hivi ni kwa nini kinaweza kutengenezwa? Ninawezaje kuweka hivi? Kitu chenyewe ni hiki hapa, unaweza kaona hapa. Kuna muda unakutana na video post ambayo sometime inakuwa ina mwanga mwanga fulani wenye rangi unapita pita. Kama unavyoweza kuona kwenye hii video yangu. Jipe muda iangalie hii video. Kuna mwanga ambao unapita, kitaalam tunaita light overlay effect. Unaweza ukaona. Kwa hiyo leo nitakuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza hii effect kwenye programu yako ya Adobe Premiere Pro. Hatua ya kwanza kabisa, jinsi gani ya kuweza kutengeneza hii light overlay effect. Cha kwanza, hakikisha tayari uwe umesha edit video yako. Mimi overlay yangu ni hii hapa, nitaiondoa, nitaitoa hapa ili niweze kukuelekeza tena, na hii nitaitoa hapa. Nitaitoa hapa. Hakikisha tu uwe tayari umesha edit video yako. Kwa mfano, let's say hii ndio video yako, umesha edit tayari, umeshamaliza. Sawa? Unataka kuweka ile effect sasa ya overlay. Unafanyaje? Ukisha edit video yako, hatua inayofuata utaenda YouTube kwenda kutafuta video ya overlay, light overlay YouTube. Sawa? Utakuja YouTube hapa, utakuja kusearch, utaandika tu light overlay. Unaweza ukaandika tu light overlay effect maybe whatever. Ukiandika tu light overlay utaona zinakuja hapa. Utakuja chini utaziona hizi nyingi sana. Hizi hapa utaziona ziko nyingi hizi. Hii hapa pia ni light overlay. Hii hapa uta download mojawapo. Utai-download mojawapo. Ukisha download mojawapo, mimi nilisha download tayari. Kwa hiyo nitakuja huku kwenye faili zangu, nitarudi kwenye project yangu. Sawa? Mimi nilisha download tayari. Kwa hiyo nitakuja kuimport tu basi. Ili kuweza kuimport nitakuja hapa kwenye faili, then nitakuja sehemu ya import faili, nitakuja sehemu ya import hapa. Hii hapa video yangu unaweza kaona. Trending professional light Lex film bunny overlay hii hapa. Kwa hiyo hii nita double click ili kuweza kuimport kwenye programu yangu ya Adobe Premiere Pro. Nikisha import itaonekana hapa. Utaibeba hii video yako. Najua kuna watu wataalamu wanaifahamu vizuri programu ya Adobe Premiere Pro namna ya kuweza kuitumia. Utaibeba hii video hapa, umeimport tayari, utaibeba ili kuiweka kwenye timeline sasa. Utaibeba, utaiweka hapa kwenye timeline. Video unapokuwa unaiplace kwenye timeline au ile light overlay unapokuwa unaiplace kwenye timeline, huwa inakuja na audio. Hii hapa inakuja na audio yake. Sawa, ambapo zinakuwa linked. Ukisogeza audio na hii video inakuwa na unaisogeza, zote zinakuwa zimekuwa attached pamoja. Sasa tunataka tuifute hii audio, tunafanyaje? Utakuja uta right click hapa kwenye hii video, uta right click, uta unlink kwanza, uta unlink ili kuseparate video na audio. Baada ya hapo utafuta audio. Utafuta audio, hii video yako utaisogeza huku, utaisogeza kushoto. Sasa changamoto nyingine inayokuja, unakuta una edit video ambayo ni ina vipimo vya social media. Sawa, ina vipimo vya social media. Na wewe ume download video kutoka YouTube ina vipimo vya YouTube. Sasa tunataka tuifanye video yetu ipate kuwa kubwa, ile video ambayo ume download ile overlay video iwe kubwa kulingana na frame ya video yako. Unafanyaje? Utakachokifanya ni very simple ili kuweza kuikuza. Sawa? Ili kuweza kuikuza ni very simple. Utaselect layer ya overlay video, sawa? Kisha utakuja sehemu ya window, utakuja ku turn on au utakuja kubonyeza kuselect hii sehemu inaitwa effect control. Utabonyeza sehemu ya effect control. Pap. Ukibonyeza sehemu ya effect control itatusaidia kutugea panel ambayo itatusaidia kukuza au kupunguza ile frame yetu ya video. Sawa? Ukiwa umeselect video yako ambayo ni overlay effect video, utakuja huku baada ya kubonyeza sehemu imeandikwa effect control, utaona control yako effect control imefunguka hapa. Utakuja sehemu ya scale. Scale ni kukuza kitu au kupunguza. Kwa hiyo hapo utakuja utaongeza ukubwa wa hiyo frame yako ya overlay video. Utaikuza kwa kuongeza hapa namba kwenye scale. Utaongeza mpaka hapa, utaona imefiti vizuri kwenye video yako. Baada ya hapo kuna maandishi hapa ya kwanza kwanza haya nitayatoa. Nitafika mpaka nitakapofika kwenye huu mwanga. Kuna maandishi hapo nitayatoa toa, nitakata video yangu. Nafikiri kila mmoja anajua kukata na nini na kila kitu.
Kwa hiyo sitataka kufundisha, nitafundisha tu haraka haraka baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo nitakavyokuwa na vitarget. Nataka mwanga wa huku kabisa nyuma. Nitataka effect ya huku nyuma kabisa. Ehe. Sasa video yako ukisha iselect tayari, tunataka tuweke effect sasa na ile video yako ipate kuonekana, effect ionekane na video yako ionekane. Utakachokifanya, utaselect hii video yako, kisha utakuja sehemu ya hapa kwenye effect control hii, utashuka chini mpaka sehemu imeandikwa opacity. Hapa sehemu ya opacity kuna sehemu imeandikwa blend mode. Hapa kwenye sehemu ya blend mode utabonyeza, kuna sehemu imekaa normal kwa kawaida, default imekaa normal, utabonyeza hapo, then utabonyeza, utaselect sehemu imeandikwa screen. Utabonyeza screen. Ukishabonyeza screen utapata kitu kama hiki hapa. Umeona? Kwa hiyo ile overlay yako imeshakuwa katika muonekano ambao unaweza ukaitumia kwenye video. Nafikiri utakuwa umenielewa. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.